Na hii ni stori ya Dem wa Facebook. Kwa majina kamili anafahamika kama Millicent Ayua, ni mzaliwa kutoka Trans Nzoia County na alizaliwa katika familia ya umaskini ambapo babake alikuwa akiuza bricks for living, while mother alikuwa akifanya kazi kwenye shamba za watu na kuuza vegetables. Ndoto zake za kucheza mpira zilianza mnamo mwaka wa 2018 pale ambapo alisaidia Trans Nzoia Falcons kushinda Chapa Dimba na Safaricom Tournament. However, ndoto zake za kucheza mpira international zilikatizwa kwa ukosefu wa fedha na kufanya her main priority ikawa ni kusupport her family. Na kitu kingine wengi hawakifahamu ni kwamba Dem wa Facebook alisomea civil engineering for 2 years at Sangaro College. Her journey to comedy ilianza wakati ambapo her friends encouraged her to give a comedy a try, wakati ambapo alikuwa akichezea Bungoma Queens, pale ambapo alipatana na local comedian ambaye alimsaidia kusecure her first performance in the local area. Baadaye Dem wa Facebook alifunga virago na kuja humu Nairobi, pale ambapo aliweza kupokelewa vyema kabisa na fellow comedians na content creators ambao waliweza kujitokeza na kumuunga mkono mwanadada kwa sababu waliona she was talented. She got her breakthrough when her video went viral in which she addressed men who tell women tafadhali nizalie kama condition ya ndoa, na hii video iliweza kuspark widespread conversation pale kwenye Churchill Show na ikafanya Dem wa Facebook kuweza kujulikana. Na mwaka uliopita 2024, Dem wa Facebook waliweza kuungana na kuanza kufanya kazi pamoja na Oga Obinna, ambapo her brand ilizidi kujulikana na kupanda na akawa nao a household name, kapendwa na watu, akawa ni kipenzi cha wengi. Dem wa Facebook hivi sasa amependwa na wengi hadi akapata large followings kwenye ukurasa zake za social media, na pia kufanya kazi pamoja na Oga Obinna kulimwezesha Dem wa Facebook kuwajengea wazazi wake nyumba ya kifahari, na pia kupiga kazi pamoja na Oga Obinna kulimwezesha Dem wa Facebook kuweza kuzawadiwa gari lake la kwanza. Na hii talanta yake iliweza kuenea na brand yake kujulikana na ikafanya Dem wa Facebook kuweza kupewa kazi kama brand ambassador na kampuni tofauti tofauti kama Raha Premium, Ratino Dreadlocks, Pepsi, Modern Furniture Pacific na nyinginezo. Na kupiga kazi pamoja na Oga Obinna kuliwafanya mafans wengi kuweza kupenda show yao ya The Weekly Show ambayo iliweza kupokelewa vyema kabisa hadi wakati ambapo iliweza kuwa postponed last year. Lakini hata baada ya hii show yao kuweza kuwa postponed, Dem wa Facebook haku give up. She's a type of a lady who never give up. Alienda mbele na kuanzisha show yake ya The Ombea Show ambayo inazidi kufanya vyema kabisa. Na despite Dem wa Facebook kuwa very successful, she's a humble and kind lady ambaye kwa kila jambo anamweka Mungu mbele, ndiposa amefika mahali ambapo amefika. Na hivi sasa Dem wa Facebook ako considered kama the queen of adverts humu nchini, pale ambapo akipewa kazi anaipiga visawasawa with lots of creativity.